فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, swali lingine linasema imefungwa ndoa katika ndoa hiyo mwanamke anakaa nje ya nchi na kaka alipigiwa simu akawa katoa idhini siku chache kabla ya ndoa, lakini wakati wa kufunga ndoa walikuwa watu wawili tu, mwanamume na shekhe peke yao. Je, ndoa hiyo sahihi? Jawabu la, ndoa hiyo sahihi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema kwamba la nikaha illa biwaliyin wa sadaqin wa bayina. Na katika riwaya nyingine pia kuna ziada ya nini, ya ridha almar'a. Hakuna ndoa isipokuwa patikane walii, patikane na mahari na kupatikane mashahidi. Mashahidi hao mashahidi wawili kupatikane, kama ilivyokuja katika riwaya nyingine washahidaini, mashahidi wawili. Kwa hivyo hizi ni sharti za lazima kwa ndoa. Hakuna mashahidi wawili, basi ndoa haikubaliki namna hiyo. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam. Kwa hivyo ndoa hiyo ni batil, na wenyewe tena watajua namna ya kujiweka sawa.